TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, tunakuleta vipindi vinavyohusiana mambo ya kutengeneza afya yetu. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Naam, nadhani kama ilivyo kawaida tumezungumza kwamba tunakuletea kipindi cha tiba lishe na virutubisho, na leo hii kama ilivyo kawaida tutakuletea vipindi vyetu ambavyo vinavyohusiana na mambo ya lishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumegundua kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa sana na matatizo ya mwili, matatizo ya afya, matatizo ya afya kwa ujumla. Kwa sababu gani? Mimea ambayo tulionayo inawezekana ikawa ni moja ya msaada mkubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu kila siku. Na leo hii nimekuja na mmea si mwingine, nitakuzungumzia matembele. Matembele ni moja ya mboga mboga, lakini wengine huwa wanatumia viazi kama lishe, lakini majani yake yanatumika kama mboga. Lakini kumbe kwenye hayo majani yake ambayo yanatumika kama mboga, lakini kumbe tunaweza tukatumia hayo majani yake kama green juice, yani juice ya kijani ambayo mara nyingi huleta msaada mkubwa sana kwa wale wengi ambao wenye matatizo ya upungufu wa damu. Tunavyoishi, tunaishi na watu wengi, na baadhi ya watu wengine kila siku wanatakiwa kuongezewa damu na wengine kila wiki wanatakiwa kuongezewa damu. Lakini mimi nataka niwapatie green juice inayotokana na matembele ambayo inaweza ikamsaidia mtu yoyote ambaye hana hitilafu kwenye upande wake wa damu kwa ujumla. Kwa sababu gani? Hata unapokwenda kwenye vituo vya afya, mgonjwa anapotolewa mara nyingi anapewa usisitizo, yani anapewa mkazo kwamba anapofika nyumbani atumie mboga mboga sana ya majani. Lakini mimi nataka nikueleze kwamba kama utatumia mboga mboga sana za majani, basi ni vyema ukatumia na hii green juice ambaye majani yake yale mabichi ukatengeneza juice, mara nyingi husaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha nutrition kwenye mwili wako, lakini vile vile inaongeza kiwango kikubwa cha damu. Damu ndio suluhisho kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Wale wengi ambao wenye changamoto za afya, wanapotoka kwenye vituo vya afya mara nyingi huwa wanaambiwa watumie mboga mboga sana kwa sababu kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha damu. Kwa hiyo kumbe kama utakuwa na damu hafifu, upo uwezekano mkubwa wa shida yako kuto kuondoka mapema. Kwa hiyo kuwepo na damu ya kutosha inakufanya kwamba kuwa na afya njema, lakini vile vile inaweza ikachangia kupona kwake kuwa ni rahisi zaidi. Sasa leo kama nilivyokueleza, tunataka tuzungumzie hii majani ya matembele, na wengi wanatumia hayo majani yake kufanya mboga mboga, lakini kwetu sisi tunataka tuifanye hayo majani yake kuwa ni moja ya tiba kwenye mwili wa mwanadamu. Watu wana changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Yaani watu wanakuwa na changamoto mbalimbali, changamoto za tatizo la vidonda vya tumbo, matatizo ya kuwa na gesi nyingi kwenye upande wa tumbo, lakini vile vile kuna watu wengine hawawezi kujisaidia choo kilichokuwa laini. Yaani watu wanajisaidia kwa kutumia nguvu kubwa na hatima yake kutokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa. Lakini kuna wengine wanatoa haja kubwa kwa shida mno, yaani mithili kama karanga ama kama mbuzi. Sasa hii ni tatizo. Watu wengi ambao wenye shida kama hiyo baadaye inawapelekea kuwa na tatizo kubwa. Sasa ili usifike kwenye tatizo kubwa, pendelea kutumia juice inayotokana na majani ya matembele. Juice inayotokana na majani ya tembele kwanza inaenda kusaidia kufanya mmeng'enyo vizuri kwenye tumbo, lakini vile vile inasaidia kiwango kikubwa kuongeza damu kwenye mwili wako. Lakini tatu, inasaidia kwenda kuratibu mapigo ya damu, lakini vile vile nne, inasaidia sana kuondoa kiwango cha gesi tumboni. Gesi maana yake tunazungumzia ushusha kiwango cha tindikali ambayo wale wengi ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo husaidia kupooza makali ya maumivu ya tumbo. Hao wenye shida ya vidonda vya tumbo mara nyingi huwa tumbo linawaka moto, linajaa gesi na mwisho wa siku kutopata choo vizuri. Kwa hiyo unapotumia juisi inayotokana na matembele husaidia sana kupooza yale makali ya kuwaka moto tumbo, lakini vile vile hupunguza sana makali ya kupata choo kama mbuzi. Lakini vile vile kuna ambao wana shida ya moyo. Moyo unakuwa unakwenda mbio na wasababishia kusikia unachoka, kusababishia mapigo yanakuwa ya juu sana mpaka kichwa kinauma. Unapotumia juisi inayotokana na matembele husaidia kuondoa hizo changamoto zote. Ukitengeneza juisi yako, yani ukiblend ile juisi ya matembele, unatakiwa kufanya weka vijiko viwili vya asali nyuki wakubwa ama vijiko vitatu. Baada hapo pendelea kutumia asubuhi na jioni. Inatakiwa unasaga muda huo na muda huo unakunywa, usisage ili unywe baadaye. Inatakiwa unywe muda huo na unasaga muda huo. Kwa sababu gani? Tunazuia bakteria aina Coccus wasije wakakuletea shida. Kwa hiyo hii ni vyema sana ukatumia mara kwa mara. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kabisa una changamoto mbalimbali, na kusihi kama wale ambao waliona kwamba viazi Wakitumia huwa wanapata changamoto, tumia majani yake. Yaani kuna ambao wengine wakitumia viazi vitamu wanapata na gesi sana, tumia majani yake kupoza hiyo gesi ambayo iliyoko kwenye tumbo. Lakini vile vile kuna ambao wakila viazi hawapati choo, tumia majani yake kutengeneza juisi, tumia kunywa, utapata choo vizuri. Kuna watu wengine wakitumia viazi vitamu unapata kiungulia, tumia majani yake kutengeneza juisi, kunywa, hiyo kiungulia kinaisha. Kwa hiyo majani ya matembele ni moja ya majani ambayo yanasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha damu, lakini vile vile inasaidia sana kuondoa gastric acid ambayo kuondoa kiungulia kwenye tumbo. Na vile vile hata wale ambao wenye changamoto mbalimbali ya upande wa tumbo nayo ina msaada mkubwa kuondoa hiyo changamoto. Nikuhakikishie kwamba kwa kuwa inaongeza kiwango kikubwa cha vitamini A, vitamini B na vitamini C, mara nyingi kumbe hata wale wengi ambao wasiojisikia hamu ya kula hupata hamu ya kula, yani inatia njaa kwa lugha nyingine. Na hata wale ambao wenye uono hafifu, yani wanakuwa na kiza wanapoona, ukitumia juisi ya matembele husaidia sana kuweza kuona vizuri. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapata shida mbalimbali, na kama una changamoto zozote ambazo zingine nyingi, na kuahidi tu kwamba nipigie simu 0745 900 600, nipigie, nitakuelekeza zaidi. Na kama una swali lolote la kunipigia, nitakujibu, na hakika kabisa hautaweza kujutia kupiga kwako simu kwetu, utapata kile ambacho unakihitaji. Lakini nakusihi vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uwe wa kwanza, au unasema ili mradi uwe unapata vipindi vyetu vya moto moto pale vinapopandishwa, basi wewe wa kwanza. Hii itapendeza zaidi kwa sababu kipindi kikiwa cha kwanza kukifikia itakufanya vipindi vingine vingi uwe unavipata kwa muda unaohitajika. Basi nikutakia siku njema, lakini pia nikutakie uwe na afya njema. Mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, inayopatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.